Hoja kumbandua gavana Amos Kimwomi Nyaribo wa kaunti hiyo wiki jana tarehe 10 siku ya Jumanne mwezi huu, mwakilishi wadi maalum Juma Matunda aliwasilisha ombi la notisi ya kumbandua gavana Nyaribo ambalo lilipokelewa na karani wa kaunti ya Nyamira na kuidhinishwa. Ikumbukwe ni mara ya pili sasa gavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo kujipata taabani baada ya kuwasilishwa kwa notisi ya mswada wa kumbandua ofisini, ikiwa ni mwezi 11 tu tangu kuponea jaribio la kumbandua ofisini. Kwa sasa tutakuwa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Kombo Alfayo akiwa maeneo ya Nyamira tujuze mengi zaidi. Kombo Alfayo, kama unanipata kwa njia iliyo shwari, hebu tufahamishe kwa kina zaidi na wakazi wanasema nini kuhusiana na hatua hii ya kumbandua gavana Amos Nyaribo.
Kutoka majengo haya ya bunge la Nyamira ambapo hasa sasa hivi ambapo tunazungumza mswada wa kumbandua gavana unaendelea kujadiliwa katika bunge hili ambalo ni la Nyamira, ambapo hasa muda ambao usiokuwa mchache tu tunamwona kwamba mwasilishi wa mswada yule ambaye ni mwakilishi wadi maalum ambaye ni Juma Matunda ameweza kuweka wazi paruanja madai yale ambayo manne ambayo alikuwa ameweka ambayo ni ya kumbandua gavana Amos Nyaribo kutoka kiti hicho ambayo madai hayo ni manne kando na yale ya kwanza. Ikumbuke kwamba ni mara ya pili hii ambayo gavana Amos Nyaribo anajaribu kubanduliwa kutoka afisini, kwa sababu madai ya kwanza yalikuwa madai 12 na kwa sasa hivi ni madai manne ambayo mojawapo ni ufisadi, utumizi mbaya wa ofisi, uteuzi wa watu kutoka jamii yake ama ukoo wake katika afisi mbalimbali za kaunti hii ya Nyamira. Kwa hivyo ni masuala ambayo yanazidi kujadiliwa katika kaunti au bunge hili la kaunti ya Nyamira, ambapo sasa hivi tunamuona kwamba baadhi ya mawakili wake wamefika tayari, wapo ange kuhakikisha kwamba wanaendelea kumwakilisha gavana Amos Kimwomi Nyaribo katika kuhakikisha kwamba baadhi ya madai yale ambayo yamewekwa mbele ya kamati au bunge hilo la Nyamira anaweza kujitetea na kuhakikisha kwamba kueleza kuweka tu paruanja ni yapi yale ambayo yamefanywa. Na nikijaribu tu kuelezea tu baadhi ya madai yale ya ufisadi ni kwamba kuna mwalimu yule wa chekechea ni ECD huenda kwamba akapewa marupurupu yake ya takriban milioni 25, na vile vile baadaye Nyaribo aliweza inasemekana kuwa aliweza kujilipa hela milioni 6.5 zile za hela baada ya zile ambazo alikuwa anasema kwamba hakuwa amelipwa wakati alikuwa naibu gavana. Kwa hivyo ni baadhi tu ya maswali ambayo pia alishindwa kujibu wakati alikuwa katika kikao cha seneti wiki tatu ambazo zilizopita. Kwa hivyo ni swala ambalo nazidi kulifuatilia na pengine iwapo tulikuwa tumeweza kunakili hapo awali namna ambavyo vikao hivi vinaendelea, pengine tukiweza kupata picha za moja kwa moja namna vikao vilikuwa.
11, 12, 13, 14, 15 to Annexure 18. Annexure 19. B. C. Violation of the Nyamira County Mortgage Scheme Fund Regulations and Nyamira County Car Loan Scheme Fund Regulations by benefiting from unsecured car mortgage loans. The governor has benefited from a mortgage facility from the county government of Nyamira without meeting the laid down requirements in Nyamira County Mortgage Scheme Fund Regulations. The next year we have this Nyamira County Mortgage Scheme Fund Regulations, Legal Notice number 1 of 2012, Nyamira County Car Loan Scheme Fund Regulations, Legal Notice number 2 of 2012. Ground number 2. Abuse of office and or stroke gross misconduct. The governor abused his office through his conduct, as demonstrated here and below. A. Violation of Article 2 of the Constitution of Kenya by disobeying court orders. The governor disobeyed the court judgment on court order or court orders delivered by Justice Christine Eni Bahari on 16 December 2021 by Employment and Labor Regulations Court at Kisumu, petition number E047 of 2021, which declared the appointment and secondment of Godfrey Kiriago Nyang'au and Imelda Kemunto Nyaberi as illegal, discriminatory, and unconstitutional, and further ordered the revocation of the appointment and the secondment of the aforesaid Godfrey Kiriago Nyang'au and Imelda Kemunto Nyaberi to the service of the county government in Nyamira. We have a copy of the judgment E047 of 2021, that's annexure now Annexure 21 up to Annexure, Mr. Speaker, up to Annexure 25. B. Devising and effecting a systematic scheme to defraud the county government of Nyamira by manipulation of the payroll through the assistance of illegally and unprocedurally recruited members of staff. Mr. Speaker, the governor, by cherry picking and appointing Mr. Godfrey Kiria Nyang'au and Imelda Kemutu Nyaberi to the county service, had a clear intention. He had a clear intention of manipulating the payroll and defrauding the county government of Nyamira public funds that are meant for delivery of services and the development to the people of Nyamira. The two officers illegally paid huge, irregular and unexplained salaries and special allowances to the governor and his cronies are shown below. A. His Excellency Amos Nyaribo.
Kirobi, bado nikiendelea kukupea taswira tu baada ya kusikiza kikao hicho ambacho kimekuwa kikiendelea hadi sasa kinaendelea, ni kwamba makumi ya wakazi wa kaunti ya Nyamira wameonekana kujitokeza katika eneo bunge hili au bunge hili la Nyamira, wakiwa katika eneo hili la doria inaonekana kushikwa, huku makumi makumi ya maafisa wa polisi wakionekana wakizunguka katika bunge hili la Nyamira, hasa katika karibu na majengo yale ambapo mjadala unaendelea kujadiliwa na katika geti na hasa mita chache karibu 10 kutoka eneo hili, huku wakiwa wamejihami na vitoa machozi na magwanda yao tayari kupambana iwapo kama kutatokea ghasia zozote. Kwa maana nakwambia kwamba ni swala ambalo limezua tumbo joto katika kaunti hii ya Nyamira. Kwa hivyo ni swala ambalo tutakuwa tunalifuatilia kwa kina ili kuhakikisha msikilizaji wetu umeweza kukufahamisha kipi ambacho kinaendelea hasa leo wakati Gavana Amos Nyaribo anakuwa anawasilishwa na mawakili wake ili kuweza kumtetea hasa wakati dhidi ya masuala ambayo yameletwa mbele ya bunge hili la kaunti ya Nyamira. Sina la ziada, Paul Kirobi. Jina langu ni Kombo Alfayo. Nitakuwa narejesha usukani kwako studio. Ni Paul Kirobi.
Na asante sana Kombo Alfayo ukiwa maeneo ya Nyamira kwa kuweza kutupa taswira kamili kuhusiana na hatua ya kubanduliwa kwa gavana Amos Nyaribo. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi, lakini kwa sasa wacha tufululize hadi huko maeneo ya Kakamega ambapo mwanamke mmoja kijiji cha Emuliru katika kaunti ya Kakamega anadai haki baada ya boma lake kuvamiwa na mali ya thamani isiyojulikana kuharibiwa.